Angalia barafu hiyo, kanyaga hapa. Look. Ice. Hey, tumepata 18 degrees. This is ice. Kitu kimeganda hichi. Angalia. Yaani nje unaweza kutengeneza skirimu hapo, si unaona? See? Look. See? Na kufanya nje hizi. Look. Look. Baridi. Kama mnavyoziona barafu hizo, mmeona barafu baridi sana, ikiwa 17 degrees today. Kama walivyotangazia rasmi leo utabiri wa hali ya hewa hapa DMV kwamba tutapata leo itakuwa leo Ijumaa ikiwa January 21 tutapata ubaridi wa 17 degrees. Hii ni kuonesha tu ndugu zetu ama kuwasambazia upendo ndugu zetu ambao wanaishi hapa Maryland, DMV, Washington DC, Maryland and Virginia. Producer Swahili Villa Online TV atakuwa nakuleteni vipindi mbalimbali vya mambo mbalimbali ya kijamii yanavyokuja kama nilivyoeleza katika clip yangu iliyopita kwa ambao wale wanatusikiliza. Kwa kweli tunawashukuru sana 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 kwa kutupa feedback zenu, na tutakuwa kila siku mtanizoea sasa hivi kwa klipu ili kuitangaza channel yetu Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Hii ni yote kutafuta upendo na kukuza kama wana diaspora, tupate kukuza vipaji ambavyo tulivyo nazo. Kwa sasa hivi tumeamua kujifanyia wenyewe na tunaona tunaweza. Hakuna kitu ambacho kisiwezekana kama tutafanya bidii ya kuweza kujitoa kama wana diaspora Wazanzibari wa Tanzania tunaoishi hapa nchi za nje diaspora. Mimi nashukuru sana na nawatakia siku njema. Kwa wale ambao Tanzania, poleni sana kwa majanga ambayo mnayopata ya Tanzania. Nasikia mmepata mvua zaruba kama mnavyoona huku, na sisi tumepata snow. Hili niwaambie tu kitu kimoja, hili ni janga ambalo hutokea, ni mother nature. Hii ni season time. January hutokea mambo mbalimbali, mvua, unaona, hutokea mazarba huku masnow ikifika December, January. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wale ambao utabiri wa hali ya hewa wakishirikiana na serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Tanzania washirikiane kuwalinda Tanzania. Kwa sasa hivi msimu huu wanaweza kupoteza mamilion shillings, mamilion ya shillings kutokana na msimu huu ambao msimu ambao huwa dharuba, msimu wa Mother Nature, msimu huu ambao majanga mbalimbali hutokea, mvua kubwa, mazaruba nchi mbalimbali, ulimwengu mzima. Ukiaka huku nchi ambazo zilizoendelea hutokea masnow, mazaruba, kupoteza mamilion of dollars ama million of shillings kule Tanzania. Kwa hiyo ninachowaomba tu Serikali ya Mapinduzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, walinde ndugu zetu wa Tanzania, maanake nasikia wameshaanza kupata dharuba. Tunakupenda na tunakutakia kila la heri. Mswahili fulani hapa, Abu Producer wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News in Washington DC. Nawapenda ndugu zangu wa DMV, subscribe, share, like and sambaza upendo. Love you guys. Na kule kwa Dr. Patrick Nigula, Columbia, South Carolina, atakuwa naye anawaletea habari za hapa na pale kwa msimu huu wa Januari ambao sasa hivi unaoendelea. Tunawapenda, tunawatakia kila laheri. Asanteni sana. Mimi ni Mswahili fulani all the way. Asanteni sana. Mimi ni producer Abu Shatri wa Swahili Villa Online TV pamoja na American News. We on Washington DC. Sambaza upendo, like, share and subscribe.